Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Adonai na Hekima, walikuwa pamoja na mimi kipindi cha msiba wa mama yangu, hawakuniacha. Mungu abariki viongozi, mliacha muda wenu kwa ajili yangu.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa ajili yenu.
Amina.
Amen.
Baba Brian, mwache huyu atasipoongea.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni mara ya kwanza kufika hapa. Mchungaji, Mungu akubariki sana.
Amina.
Umekuwa mnyenyekevu sana kwangu, umekuwa mara kwa mara ukinipigia simu.
Amina. Amina.
Nilikupigia mara ya kwanza simu, watu wengine akasema kuna watu wengine namba yake hawana huyu, lakini mimi nilikuwa nayo. Ni mara ya kwanza kabisa kufika hapa, nikampigia mara ya kwanza, nikamwambia mchungaji, nitakuja. Naitwa Edward Gabriel Bitanagabu, nimeokoka, nampenda Yesu, nina mahusiano naye huyu Yesu.
Amina. Ana mahusiano naye.
Ni baba wa familia ya watoto wanne, na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Watoto wangu wote wamefaulu, watano ndio huyu zamani, watano ndio huyu unayemuona hapa, na kaa Masaki, tuko pamoja hapa, nitakuwa na ninyi hapa miongoni mwa nyinyi.
Hapa hapa.
Asanteni sana na Mungu awabariki sana kanisa.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Ibrahim Charles Mchungaji wa Itarani Kanda Nzega. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya yale yote aliyonitendea. Mke wangu alikuja hapa hajawa na mtoto, lakini madhabahu haya yameweza kumkomboa, amepata mtoto.
Amepata mtoto.
Sasa hivi amejifungua mtoto wa kike, ni wa pili.
Tena
Bwana Yesu apewe sana. Mtoto wa kwanza ndio huyu hapa, anaitwa Isaka.
kwanza huyu.
Wa pili amejifungua juzi, ila yuko nyumbani, lakini nawasalimia sana kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Pia namshukuru sana Mungu kwa ajili ya matendo ambayo ameweza kunitendea, kwa sababu tulipookoka madhabahu haya tulimaliza sana fedha kwa ajili ya waganga, lakini Mungu wa mahali hapa ameweza kunirejeshea hata uchumi wangu. Sasa hivi nimejenga nyumba, niko kwenye lenta. Kwa hiyo Mungu anaendelea kutenda sana mambo makubwa ndani ya familia yangu na ndani ya madhabahu ya ukombozi na rejesho.
Safi kabisa.
Kwa hiyo Mungu nawasihi, hata kama watu wanahitaji mbele za Mungu, wazidi kumnyenyekea Mungu kwa ajili ya madhabahu haya ya ukombozi na rejesho, kwa ajili ya mtu wa Mungu anazidi sana sisi kutuombea na anazidi sana sisi kutupa maarifa ya kiuchumi na kihekima. Bwana Yesu apewe sana sifa. Kwa kweli mimi Mungu namtukuza sana, amenitoa ndani ya roho ya umaskini, nimetoka. Kwa hiyo Mungu umaskini kuisha, utasa kuisha.
Umaskini kwisha, utasa kwisha,
Sasa hivi watoto wawili, utasa umeshaisha na umaskini umeshaisha.
maisha na uchumi juu, na nyumba juu, na mke vyote.
Na mambo makubwa ametendea. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana.
Amen, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sofia Petro, natokea Msuguni ya Nyogozi. Nashukuru sana, kwani tunashukuru. Kuna mwanangu aliniambia kwamba mama, kuna kitambaa kigumu
Yangu ya kwanza ilikuwa ni mwezi wa 11 kabla sijaja, nilipokuwa Dar es Salaam. Kuna siku moja nilikuwa ndani nimelala, niliugua sana sana kuumwa. Nilivyoumwa kila usiku ukifika nilikuwa sina usingizi, yaani kila nikilala nikigeuka kulia kushoto usingizi haupiti. Lakini nikafunua Biblia, kila neno lilokuwa nikilifunua lilikuwa linataja mauti. Nikajiuliza shida nini? Ikabidi niombe Mungu. Namshukuru Mungu niliamka salama na kuna sauti nilisikia. Nilimshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kwa sababu ameniwekea kusudi. La pili, namshukuru Mungu juu ya huduma toka nimeanza kumtumikia Mungu mpaka sasa. Nilitamani zaidi na zaidi nifike viwango fulani vya juu, na naona Mungu anazidi kunitendea. Na huu mwaka wa viwango na spidi, naamini Mungu atanifanya niwe wa tofauti, na huduma yangu naamini itafika mbali zaidi na zaidi. Natamani huduma yangu ifike hadi nje ya nchi ili wajue Mungu ninayemtumikia kwa madhabahu ya ukombozi na urejesho ni mkubwa. Amen.
Amina.
Namshukuru sana hata baba. Nakumbuka nilikuwa nakaa kule, nilikuwa nikiangalia praise natamani sana, lakini nafasi nilikuwa nikiitafuta sipati.
Sasa hivi umeshakuwa mwana praise mzuri.
Amen. Mungu awabariki.
Na nimeona kuna kitu nitakwambia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Debora Juma, ni mwanafunzi wa hapa. Ninamshukuru Mungu ndani ya huu mwaka washindi washindapo huko utukufu mwingi. Nimemwona Mungu. Nimepitia changamoto nyingi, lakini ndani ya yote nimeshinda.
Amina.
Ninamshukuru Mungu ndani ya mwaka huu nimeweza kununua nyumba. Shukuru Mungu.
Hey.
Ninamshukuru sana.
Ni manyumba nyumba tu, manyumba tu. Ehe. Kanunua nyumba eh.
Ninamshukuru Mungu. Siku moja baba alifundisha usiku akasema kuna wengine wamelala nyumba, ukinyosha tu mkono hivi unagusa, hakika mimi nilikuwa katika hiyo nyumba, niliumia sana, lakini Mungu hakuniacha. Siku moja baba alifundisha kuhusu siri. Siri imesababisha mimi nilinunua nyumba, hata ndugu zangu hawakujua. Nilipomaliza kununua nyumba niliwaita nikawaonyesha, walishangaa sana. Pia namshukuru Mungu na mama yangu pia amejenga. Kwa hiyo nimepata kwetu na pia nimepata kwangu. Nambariki sana Mungu.
Amina.
Asante baba, ubarikiwe kwa mafundisho yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Paulina Magazi. Nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu kwa mambo mawili. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwangu binafsi, Mungu ameniinua kutoka chini kunipandisha juu. Amenifungua na vifungo nilivyokuwa nimefungwa. Pili, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Ninafurahi sana, upande wangu wa kulia ni babangu mzazi, ni mchungaji wa kanisa la TAG Uloa. Ninashukuru Mungu kwa sababu amefika mahali hapa, kwa hiyo nina furaha sana. Na kupitia madhabahu ya ukombozi na urejesho, Mungu ametufungua, ametuponya. Kuna mdogo wangu ambaye yuko Oman na kuna mtoto wake naye alikuwa anaumwa, amefunguliwa kupitia madhabahu hii. Kwa hiyo tuko mbele yenu hapa na baba yangu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kweli sisi ni familia. Naitwa Mchungaji Magazi na yule ni binti yetu alitukaribisha kwa ajili ya ibada.
Huyu ni mchungaji rafiki yangu, kwa ajili ya watoto wake ambao niwahudumia. Alifika ofisini jana na akaniahidi kwamba sitakuwa kwangu Uloa, nitakuwa hapa kanisani, nitaabudu na ninyi na nitaenda pia ukumbini kusherehekea pamoja nanyi. Sio kitu rahisi kwa dini zingine kuja, lakini mchungaji amejitoa mhanga, lolote na liwe, lakini amekubali kweli yote. Mungu akubariki sana babangu.
Amen.
Amina.
Namshukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya huduma mchungaji hapa, lakini pia nawashukuru nyinyi wote ambao mnashirikiana na kuwatunza watoto wetu, na Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana.
Amina. Amina. Mungu akubariki mzee Magazi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe
Mimi ninapenda sana kusimulia story.
Bwana Yesu asifiwe.
Na usilete story.
Kwa majina naitwa Neema Mohamed. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Mjukuu wangu alikuwa anaumwa kila dakika akiwa anaumwa, akanipigia simu akasema, mama, mtoto alikuwa anaumwa.
Kafanyaje? Mungu amefanyaje? Leta story.
Lakini nikamwambia, we mwanangu, mwamini Mungu wa mahali hapa, yaani wewe usiwe na hofu, mtoto amepona.
Sema tukakuzimia maiki. Sema Mungu amefanya nini?
Mungu ametenda, amepona.
Basi
Namshukuru sana.
Jumatano, Jumanne hapa tutashuhudia mpaka tumalize. Kuanzia saa 12 mpaka saa 2 tunashuhudia. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu. Mimi naitwa Veronica Masami kutoka zoni ya Hongoro. Nilikuwa mgonjwa sana.
Alikuwa mgonjwa sana.
Nilipofika hapa nikawaombea, nikawa mzima na mpaka sasa hivi niko mzima.
Mzima kabisa.
Namshukuru sana kwa maombi.
Amina. Tarehe 31 uvae kitu kokoko.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elizabeth Mwakalila. Namshukuru Mungu, nilikuwa mgonjwa sana lakini Mungu ameniponya.
Amekuponya.
Sikutumia dawa lakini nimepona kwa jina.
Kapona. Mungu anatenda makuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Eva Marko. Namshukuru Mungu, nilikuwa na ujauzito nimejifungua watoto wawili.
Watoto wawili mapacha pacha. Kata mti panda mti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa jina naitwa Joyce Samuel, natokea Kinaga.
Ametokea Kinaga.
Napenda kumshukuru Mungu. Mwaka huu mume wangu aliniacha nikiwa mgonjwa sana,
Mume wake alimwacha akiwa mgonjwa.
mwili mzima nimevimba. Watoto wangu hawa mnaowaona hapa ndio walioniuguza mpaka
Watoto wadogo walimuuguza mama yao. Baba alikimbia.
baadaye mtu wa Mungu wa Kinaga akaja akawa anapita ananisaidia,
Anakusalimia na kuombea.
ananiombea kwa kweli.
Upendo huu, upendo mzuri.
Namshukuru Mungu sana. Niliweka nadhiri hapa leo, nimekuja kuitoa kwa sababu mama yangu alianza kumdhihaki kwamba wajukuu wa kike tu, lakini Mungu nilikuja nikaweka nadhiri, wadogo zangu wote wakajifungua watoto wa kiume wote, na mimi nikaweka nadhiri kwamba Mungu, uzazi wa karibu karibu sitaki, nataka nizae kwa mpango, sitaki kutumia uzazi wa mpango, lakini Mungu wewe unipangie uzazi.
Amina.
Nikapanga uzazi kwa kweli, namshukuru Mungu. Mtoto huyu hapa nimekuja kupata mwingine ana miaka 4. Yaani namshukuru Mungu sana, maana nilihangaika jinsi ya kuwalea hawa watoto, walikuwa wa karibu karibu.
Ni kweli baba akakimbia, amemwachia watoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo nakuja kuiondoa nadhiri hii.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Niondoe mama, Mungu akubariki. Na haka ni ka kiume ka kike. Umepata ka kiume, shangilia Bwana. Maana walikuwa na mtihani mpaka mama. Sawa, watoto wa kike wa kike. Mungu naye anajibu kwa moto. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Priska Masani. Baba, nakuomba dakika moja univumilie kidogo. Ninamshukuru Mungu kwa matendo makubwa.
Nitakutoza faini.
Amina. Hakika Mungu anatenda.
Zuia kazi asifanye.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa wa Mungu.
Kwa ufupi,
Mimi naitwa Paulo Matias, napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Mimi natengeza mayai, naanziaga kuuza Abija, ndio naenda stendi kubwa. Kwa hiyo kipindi nilikuwa naenda stendi kubwa nilikutana na vibaka. Wakanikata pia na makovu hapa kichwani. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu aliniokoa, hawakuweka kipanga kwenye shingo. Kwa hiyo namshukuru kwa matendo makuu alionitendea. Na sasa tulifundishwa kuwa na ujasiri, mpaka sasa na ujasiri naendelea kumshukuru.
haogopi majambazi, haogopi vibaka, pote ya pote.
Asante kwa mafundisho.
Amina, Mungu akubariki. Siku moja nilikuwa nimepanda basi, nimemwona ananiuzia mayai mpaka Masumbu anaenda mpaka Ushirombo. Hawa vijana hawana kazi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Christopher Emmanuel. Nilikuwa naumwa sana lakini siku ya sikumbuki.
Siku akumbuki aliyokuwa anaumwa sana.
Ndio. Lakini baba alinitumia bibi meseji akasema kwamba hivi Mungu wangu mwenyewe mshujaa, naomba Mungu amuinue. Pale pale nilianza kutapika. Nilipomaliza kutapika nilikuwa mzima kabisa, nikawa mzima, nikaanza hadi kupiga mpira.
Message tu kupitia kwa bibi yake akainuka akaanza kucheza na mpira.
Ndio.
Huyu Mungu anaweza sana eti.
Ndio.
Haya.
Shalom, shalom mwana wa Mungu.
Shalom.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu wangu. Kwa majina anaitwa Rosemary Paulo kutoka katika kanisa la Korinto Kinaga. Kipindi kile Kinaga ilikuwa inaitwa Zoni, kwa sasa ni kanisa
Sasa hivi ni kanisa la wanamchungaji.
la Korinto. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu wangu sana. Tumehangaika sana kupata mchungaji ambaye yuko makini. Tulifika kipindi akaja mchungaji Ibra ambao anafahamu Ibra. Ibra alifika pale Kinaga akasema kwamba mimi mchungaji ninaweza kuchunga hili kanisa. Tukasema basi sawa. Tulikaa naye, baadaye Ibra huyo akala sadaka zetu akaenda kwenda. Tumehangaika sana.
Nikawaibia nikakimbia.
Kwa baadaye tukawa tunajiongoza sisi wenyewe, mimi ndio mwenyekiti wa hapo, nikawa tunajiongoza tukasema kwamba hili kanisa letu halitakufa.
Halitakufa.
Tunahangaika tu nalo. Siku moja basi na mimi nilikuwa namlilia sana Mungu. Baadaye nikasema ngoja niende kwa baba yangu ambaye ni mtu wa Mungu. Nilifika mahali hapa, baba nikamweleza kwamba baba, nasi tunahitaji mchungaji. Nilipokuwa nimesimama mahali hapa, baadaye baba akamwona mchungaji Mathayo Mwita alikuwa amesimama anajiandaa kwenda nyumbani, akasema wewe sasa unatakiwa ukatumike Kinaga. Kwa kweli tumshukuru Mungu sana ambaye mchungaji wetu Mathayo Mwita yuko vizuri sana.
Amina, amina. Mzuri sana.
Yaani ninaomba mahali popote mlipo wana Korinto Kinaga msimame ili mpunge mkono wana Korinto Kinaga.
Msimame. Simama Korinto.
Sasa hivi tuko wajasiri, baba anatulisha neno, kwa kweli tunamshukuru sana.
Kinaga.
Na mahali popote alipo baba yetu, kwa kweli tunamshukuru sana.
Safi sana.
Baba, Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Hiyo ndio Korinto Kinaga.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa anaendeleza kunilinda mwaka mzima, na pia kingine nilikuwa nimeumia mguu hapa juzi kati hapa, mguu wangu ndio huu hapa. Baada ya kutibiwa kwenye simu nilikuwa sasa hivi najihisi vizuri, naweza nikatembea na kukimbia.
Amina.
Nashukuru Mungu.
Amina.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Mchungaji Mikaeli Saidi Hasani, niko pale Kasela. Ni mengi ya kushuhudia, lakini naomba nitii baba, nitakuja redioni. Ninashuhuda kwamba Mungu ametenda mambo makubwa. Niliingia kwenye kinyang'anyiro cha kuomba mwenyekiti wa serikali ya kijiji, watu wakasema tuone huyo Yesu wa Mwenezi, maana hao waliokuwa wanagombea na mimi wengi walikuwa wanatembea na waganga, lakini nimemshangaa Mungu wa baba yangu Mwenezi.
Aliwaangusha wote.
Nikubariki kwa ajili ya watendakazi lako alikuja Nzega pamoja na Jacobo. Tumefanya mkutano kwa kweli, mtendakazi huyu Mungu ambariki, amefanya mambo makubwa, na pale Kasela sasa pamebadilika sana, watu wameanza kumjua Mungu wa Mlemezi sasa.
Amina. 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 Amina.
Na niwabariki wanakanisa kwamba tiini maelekezo ya baba huyu, tutasonga mbele.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina. Yaani linaonekana ni kiongozi kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mordekai Moto, natoka Mwamaa, naabudu kanisa la CJLA Chamiwa. Napenda kumshukuru Mungu. Mwezi wa 7 tulikuja hapa, nikasema kwamba naenda kufungua duka. Kweli nilienda kufungua duka, na ile frame ambayo nilipata, ile frame walikuwaga hawakai, ila mimi nimekaa na nafanya kazi kweli kweli. Amina.
Amina.
Ubarikiwe Baba, naona unaendelea kutuombea kazi zetu zilale.
Amina. Amina. Yaani mmetoboa.
Amen.
Amina. Fremu hawakai watu wanaiogopa, lakini mwana CJLA katoboa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Shalom, shalom. Basi ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Eliruma Mwaliso, mchungaji pale Chamiwa. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu sana. Baba, nipe tu angalau dakika moja.
Hamna.
Bwana Yesu asifiwe.
Useme tu Mungu amewapa, amejenga jengo la kanisa, basi
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, nilimwaga baba hapa, nilienda Mbeya, nilipata promotion kule kwa ajili ya kujenga nyumba yangu. Kwa kweli nyumba nimeimaliza, nyumba ya vyumba 8, sebule ya 9 na wapangaji wamekaa wote.
Najenga kama Wasukuma.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nilikuja kwa baba hapa kwa ajili ya huduma pale Bushimani. Bushimani tayari kanisa limezaliwa pale, watu wameokoka, watu wa Bushimani, Chango, Isunoka, Korogoma pale, Ilitima. Kwa kweli Mungu ni mwema.
Amina.
Na pale Chamiwa tunaendelea ujenzi, kwa kazi naenda. Na mimi baba alizungumza wakati tunawekewa mikono, akasema mwende mkaifanye kazi. Na kweli nimethubutu, nimemwona Mungu akiendelea kujitukuza. Saizi kanisa limejaa, watu wanaendelea kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na tumeleta shukrani, kijana wangu naona pale ameondoka, sijajua kama yupo.
Nitakuja baadaye.
Tumeleta shukrani kwa ajili ya kuwakilisha kanisa. Sikuwepo, nilikuwa Mbeya, kwa sikuweka mambo sawa. Nadhani kile kichache tumekileta. Nadhani kijana wangu pale baadaye.
Usijali. Baadaye,
Mungu awabariki sana.
kwa uchache, maana zimebakia dakika 20 ndizo nitahubiri tu.
Bwana Yesu asifiwe. Wenye haki washindapo.
Naomba utukufu mwingi.
Ujumbe huu wakati unatolewa, nilijua tunaweza kushinda kwa urahisi, lakini nimepitia mambo mengi sana, lakini mwishoni nimemwona Mungu amenishindia na amenionyesha njia ya kuelekea spidi na viwango.
Amen.
Baba, Mungu akubariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Ingawa mnioni muda mrefu, lakini Mungu ametenda. Amen. Yupo mdogo wangu alienda jeshi. Baada ya kwenda kule, ameingia kwenye mafunzo muda mrefu. Ile kozi ya mwisho wakawapeleka kwenye vipimo. Walipowapeleka kwenye vipimo, wakakuta kwamba yeye sio mzima, ana magonjwa ndani ya mwili wake. Jeshini kama una magonjwa hauwezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo akanipigia simu, akaniambia, kaka, huku mambo yamegoma. Meje akaniambia, nikamwambia usiwe na shaka, Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikaingia chumbani.
Nikamweleza Mungu, nikasema mdogo wangu amepita sehemu zote, amepita shida nyingi kule, leo hii amefika hatua ya mwisho, ile kozi ya mwisho ili aajiriwe, ndio inatokea kwamba hayuko vizuri. Nikasema Mungu, ikiwa mdogo wangu utaweza kumpitisha, mimi nitatoa kile nitakachokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Huko mdogo wangu akawa ameshafukuzwa, amerudi nyumbani kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo wiki akatokea mwanajeshi mmoja akasema haiwezekani, akapigia simu rudi, akapanda gari tena akarudi kwenda kumpima, wakakuta yuko vizuri. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nilifurahi sana, nilifurahi sana, nikasema Mungu umetenda, umenisikia. Nikasema na hii nitaiondoa, na leo nimekuja ili nifanyeje? Niondoe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana, awabariki sana. Na kama kuna mtu anampenda baba yangu Jovin Mwemezi, basi anaweza kaandaa shukurani yake, kama sio leo basi siku inayokuja anaweza akamfikishia, amwambie baba asante. Hii ni kwa ajili ya Mungu, na pia ninamshukuru tena kwa nyingine kwa babangu Jovin Mwemezi, ananiombea ingawa anakuwa siki, lakini ananiombea huko anakokuwa. Mungu awabariki, na pia mimi nitampa shukurani yangu.
Amen. Amina. Hiyo ni ya kwangu. Mpelekee mama